I don't know what to tell you people, but now I'm wearing a suit, and I know one day I go have a girlfriend to love. You're so beautiful, even though I haven't seen you in my dream.
Well, story yangu hiyo ni mambo ya home. But the reason why niko hapa ni juu ya sister yangu mdogo mwenye amenifuata. Wakati aligenyanga almost saizi ni 9 years. Toka nitoke ndio nitoke home sasa. Na bado aliniwekelea lawama kusema mimi ndio nimesababisha akakufa. Kwa sisi tulikuwa tumeenda music festival. Well, kutoka tukapata nikakuja na chocolate na mazawadi tulipatiwa kwa juu tulishinda. Mimi nikaletea sister yangu, sikuwa najua anakuwa na ugonjwa wa diabetic, yeah, diabetic. Kumpatia the next day, kumwamsha. Aende saa buda juu alikuwa anampendanga juu ndiye alikuwanga ameitwa jina kwa kina madhe kwa buda. Yeah. So kuanzia hapo everything ikateka U-turn. Buda akaniwekea lawama ati mimi ndio nimesababisha kifo ya sizi yangu. Mimi ni nani? Nilikuwa kichwa ngumu. Mimi nikaona baada tena tukibishana na father. Acha mimi tu niingie ingie. So from that day mimi nikaponyoka huko.
Korona imemaliza wengi, na wasihi nyote wananchi, tujiweke kwa tahadhari, tusije sambaza maradhi.
Ni vipi tutaepuka hili janga la korona? Maana kote
Today,
Make sure that we follow what the government is asking us to do. If we do this